Kuna hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni baina ya Mwijaku na baadhi ya mabouncer ambao waliitisha press siku chache zilizopita kumtuhumu Mwijaku na kumuomba aweze kuomba radhi au afute kitu ambacho alikiposti kwenye Instagram yake kilichoonekana kuwadhalilisha mabouncer ambao ni wale watu ambao wanafanya kazi ya ulinzi na kuweza kuwalinda wasanii kwenye baadhi ya maeneo. Sasa Mwijaku aliposti hii video ambayo inaonekana alikuwa akipromote baadhi ya hotel hii inayoonekana hapo nyuma, akiwa pia anawaonyesha hao mabouncer kwamba hoteli hii inapatikana sehemu ambayo inaitwa maeneo ya Chuchu. Kwa hiyo alikuwa akiwafunua mabouncer hawa nguo zao na kuwaonyesha kuwashika hizo chuchu zao za kwenye kifua. Sasa hichi ni kitu ambacho hawa mabouncer waliitisha press na kusema wamewadhalilisha sana. Ukiangalia wanafanya kazi kubwa sana kuweza kuwalinda hawa watu maarufu, lakini ni kama bado hawajawaona thamani yao ama hajatumia akili kuweza kufanya hichi kitu ambacho walikifanya. Sasa mabouncer hawa kwenye press walizungumza na kusema kwamba wameona hiyo video na wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kujenga miili yao. Kwa hiyo asiwe anatumia miili yao kuweza kuwadhalilisha, yani kama alichokuwa anakifanya hapo, anawashika hawa mabouncer kwenye kifua hapo. Hichi ni kitu ambacho hawajapendezwa nacho kabisa. Sasa walimuonya na kumwambia Bwana Mwijaku aweze kufuta hizo video na aombe radhi na asipofanya hivyo watamfanyia kitu ambacho hatoamini. Sasa siku imepita na inaonekana la kufanyika limefanyika. Mwijaku amekuja kuandika hichi kwenye Instagram yake na kuposti pia kwenye Twitter, akaandika: wapeni salama hawa mabouncer wakaripoti polisi haraka kabla hatuja watafuta. Jaribio la kutaka kuniua jana halikubaliki na niwaambie kuniua hawawezi. Ina maana Mwijaku anasema kwamba waliweza kujaribu kutaka kwenda kumtishia maisha na kumuua. Kwenye upande wa caption pia kwenye Instagram ya Mwijaku ameandika: asante sana mlinzi wangu Matias wa Mwijaku, usiku wa jana kazi yako nimeiona na mshahara nitakuongeza. Ina maana Mwijaku alivamiwa na watu ambao inasemekana kwamba ni hawa watu ambao walienda kuitisha press ni mabouncer, na hata kama watakuwa sio hawa mabouncer ambao waliitisha press, basi ni watu ambao wanafanya shughuli moja ya kulinda watu kama mabouncer ambao labda walisikiza hizi taarifa na wakupendezwa nazo pia. Sasa Mwijaku anadai kwamba walijaribu kumwekea mbwa wake sumu, lakini pia na yeye mwenyewe walijaribu kwenda kumtishia ama kujaribu kufanya mauaji. Sasa wameshindwa. Na Mwijaku kwa haraka zaidi kwenye hii picha ameonyesha arabia ambayo alienda kuikata kwenye kituo cha polisi. Hichi ni kituo cha polisi cha Oyster Bay, Dar es Salaam. Na Mwijaku anaonekana amechukulia serious sana hili swala la hawa washikaji kutaka kumuumiza ama kumuua kama anavyodai yeye, na amesema hili swala halikubaliki. Kwa hiyo hawa washikaji ambao waliitisha press waweze kufika kituo cha polisi kama alivyoandika kwenye Twitter yake hapo kwamba wapeni salamu hawa mabouncer, wakaripoti polisi haraka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusubiri kinachoendelea ni nini. Wewe niambie kwenye hii video, nadhani kweli hawa washikaji walikuwa na haki ya kuweza kuzungumza ambacho wamekizungumza, na kama kweli waliweza kufanya mavamizi kwa Mwijaku, kwa sababu inaonekana kama Mwijaku hakuomba kabisa radhi, unadhani walikuwa sahihi ama inakuwa vipi? Mimi naitwa CK, dondosha comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching.
Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku tunakuomba jifunze bana. Wale wengine watufiche fiche mambo. Jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, hizo clip tumeona kaziposti kwenye peji yake, na maana ni dharau ilioje. Kwa hiyo tunaomba hizo clip pia, japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute, kisha kwamba ujumbe wetu kwake umefika, na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Wapo wasanii, tuseme tu wapo wasanii. Unajua kwenye ndio maana nasema kwenye misafara ya mamba na kenge wapo. Kuna wasanii wenye adabu, wenye kujua thamani ya bodyguards, na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Hao ndio tunaodili nao sisi, na sisi kusimama pale nyuma sio wajinga. Kama nilivyosema, tunafuata kanuni na taratibu na sheria ya ulinzi inavyosema. Sasa kuwa vile nyuma isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba hawa hawafanyi chochote kwa sababu tunawalipa. Na sometimes kuna wasanii wanaomba mpaka shilingi 20,000. Si mmenielewa vizuri? Wapo.
Bana 20 bana, nimekwama bana, mimi nikatengeneze brand yangu pale ili hivi na hivi. Mwisho wa siku naambia hela ndogo mzee. Haya mazoezi tunayofanya, ukimwona mtu ana try ana buy, kavimba, ni gharama. Na kama mtu anabisha aende aanze kufanya mazoezi aone kama atakuwa bouncer kwa muda mfupi bila kula, bila kutumia gharama. Huwezi. Tunafanya mazoezi ya sisi, tuna train. Kuna baadhi ya vifaa unanyanyua vinapasua baadhi ya mishipa midogo midogo ya damu, ina bust, inabidi utafute supplement ili kurecover zile muscle tissue na uendelee ku maintain your body. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani say inabidi ajiongeze sana.